Now at Star Extension Media Pro, it's time for MOBA News. Here at Star Extension, we want to connect you, our viewers, to MOBA stations. And I'll be back shortly. It's time.
Amjambo wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media Pro, munakaribishwa kufuata taarifa ya habari katika lugha tukufu bora la Kiswahili ambayo itasomwa nami Dalios Kaputa, na upande wa fundi tukiwa na Chief Executive Officer Atanas Mkeya wakishirikiana na coordinator Christian Bergen. Na kwanza ni vitu ambavyo tutazungumzia. Kiongozi wa shule la kisekondari itwayo Tundwa Karonja anaomba kwa serikali na kwa watu wa moyo mwema kuweza kumsaidia kwa ajili ya kujenga upya shule hilo lililoanguka. Kusherekewa kwa sikukuu ya kuzaliwa kwake Bikira Katarina Beni siku ya tano iliyopita, nayo mashule mbalimbali ya Kikatoliki. Kwa hiyo hapa Kirungu siku ya sita kwenye shule la kisekondari Katarina Beni ya pili kulikuweko na sherehe kubwa iliyoandaliwa na wanafunzi pia na walimu wa shule hiyo. Na habari za michezo mtazipata. Habari kamili. Kiongozi wa shule la kisekondari itwayo Tundwa Karonja anaomba kwa serikali na kwa watu wa moyo mwema kuweza kumsaidia kwa ajili ya kujenga upya shule hilo. Kalonda Muloli Didas amejulisha ya kwamba shule hilo la milango sita ambalo lilikuwa bado alijamalizwa iliweza kuanguka wakati wa mvua kubwa ya pepo ilionyesha mwanzo wa mwezi huu. Shule hili la kisekondari Tundwa linapatikana ndani ya kata Kirungu Block Muntakuya, na ilikuwa ikijengwa na matofali yenye kuchomwa kupitia mchango wa wanafunzi na walimu. Kwa hiyo katika kibarua cha ombi alichoelekeza kwake administrator wa tarafa ya Moba, kiongozi wa shule hilo ameomba kwa government kuweza kumkimbilia kwa ajili ya kuanzurua kujenga ukuta huo. Na katika mazungumzo na Star Extension Media Pro, Kalonda Muloli Didas ameongeza ya kwamba wahusika wa shule hilo hawana na uwezo kipesa ya kusaidia kwa ajili ya ujenzi, na sasa hivi ni wapangaji karibu na shule la kisekondari Amani, nafasi ya zamani iliyokuwa ya mafrera wa Kikatoliki. Tumsikilize kiongozi wa shule la kisekondari litwalo Tundwa Karonja ndani ya masemi iliyochukuliwa na mwenzetu Claudine Luzolo.
Ile mvua iliponyesha njo ukuta ulibomoka, kwa sababu tumejenga na udongo tu, malgré kama ni mabrique cuite, hatukuwa na sima, na ndio maana ilifanyisha ukuta ukanguka. Tunaomba tu watu wa moyo mwema na gouvernement itunge mkono kwa tuzidi tena kuendelea na majengo ya masomo.
Kama nilivyoambia kwenye vichwa vya habari, sikukuu ya kuzaliwa kwake Bikira Katarina Beni iliweza kusherekewa siku ya tano tarehe 15 Novemba mwaka huu. Kwa hiyo tarafani Moba, mashule la Kikatoliki yalisherekea sikukuu hiyo siku ya tano na siku ya sita ya juma iliyopita. Katarina Beni ni bikira aliyezaliwa hapa Kirungu mnamo tarehe 25 Novemba mwaka 1893 kwenye shule la kisekondari Katarina Beni, shule linalobeba jina ya bikira huyo. Wanafunzi na walimu waliandaa sherehe kubwa siku ya sita mbele ya walikwa mbalimbali na mabikira. Mengi zaidi kuhusu namna gani sherehe hii iliweza kusherekewa na wanafunzi pia na walimu wa shule la kisekondari Katarina Beni, tufate kwake Bibi Claudine Luzolo.
Asante Dalios. Ni ndani ya chumba cha michezo ya shule la kisekondari Katarina Beni kwenye mjengo wa Institut Lycée Alfajiri Ndimo sherehe iliweza kuandaliwa. Kwa mujibu wa kiongozi wa shule hiyo, sherehe ilitarajiwa kufunguliwa na misa, lakini haikuwezekana kufatana na jambo sitajua. Kwa hiyo sherehe ilianza na mapoem iliyotolewa na wanafunzi. Ndani ya mapoem hiyo, wanafunzi waliweza kufasiria maisha ya Bikira Katarina Beni. Mapoeme hayo yaliweza kufuatia na miziki pia na michezo ya kuigiza yaliyochezewa na wanafunzi mbalimbali. Alipochukua kauli dakika chache kisha michezo hiyo, presidenti wa kamati ya wazazi wa wanafunzi aliomba kwa wanafunzi wawe na moyo wa upendo kati yao, na hiyo ikiwa ni hali nzuri ya kuiga kwake Bikira Katarina Beni. Huyu hapa anajieleza.
Ninashukuru walimu wote, nashukuru pia mjumbe na nyinyi wanafunzi kwa sikukuu ya leo. Naomba kwa kila mwanafunzi kukabua upendo kati yenu, upendo ambao Yesu Kristu alitufundisha.
Upande wake kiongozi wa shule la Katarina Beni 2 Bikira Kakongwe Esther alipojiwa na wapasha habari alitoa umuhimu wa sherehe, huku akiomba pia wanafunzi kuiga mfano mzuri wa Bikira Katarina Beni wakati alipokuwa mwanafunzi. Tumsikilize kwenye mic ya Brett Kisimba.
Tulipenda kusherekea date hii kwa sababu Mama Katarina Beni ni msimamizi wa masomo yetu. Sœur Katarina Beni ni mtoto wa hapa kwetu Kirungu. Alizaliwa hapa Kirungu na ni mtoto wa hapa kwetu. Alipenda sana vijana na ndiyo maana tuliweza kumtia kama vile msimamizi wa masomo yetu kusudi aweze kuleta baraka kwa vijana wetu. Vijana wetu tuliwapatia historia ya Mama Katarina Beni. Mama Katarina Beni alikuwa mtu mwenye kupenda kazi na alipenda kuitumika. Tunaalika pia watoto wetu wasikuwa wenye kupenda kujirudisha nyuma.
Asante sana Bibi Claudine Luzolo. Kwanza hapa tujielekeze uwanjani naye mwenzetu Brett Kisimba. Haya bwana Brett Kisimba, utupe habari za uwanjani,
Asante sana bwana Dalios Kaputa. Kwanza tukianza tu na habari muhimu ni michuano ya nyumbani inayozidi kusonga mbele kwenye hatua ya makundi. Ni ilikuwa siku ya saba tarehe 27 Novemba kwenye uwanja wa Mulolo unaopatikana hapa Kirungu kuliweza kupangwa mechi mbili. Kwanza kwenye kundi B, timu ya Kasenga inayoitwa Quartier Latin iliweza kutimuana na timu ya Bana Marche hapa Kirungu.
utuambie matokeo yake ni gani?
Matokeo ni kwamba timu ya Kasenga inayoitwa Quartier Latin iliweza kuilaza timu ya hapa Kirungu Bana Marche goli 2-0. Lakini upande mwingine kwenye kundi C, timu ya AS Romain ilipambana na timu ya Renaissance, na huko utajua ya kama timu ya AS Romain ikiwa timu ambayo iliweza kuchukua taji ya ubingwa msimu uliopita iliweza kuicharaza vibaya kabisa timu ya Renaissance pale Mobaport goli 4-0, huku goli ya kwanza ikifunguliwa naye mchezaji nyota wa timu hiyo Bwana Kilasa kwenye dakika 63, na goli ya pili ikilazwa naye Bwana Kafindo akiwa mchezaji pia mzuri wa timu hiyo katika dakika 74, na goli ya tatu ilipigwa naye Bwana Katabe kwenye dakika 78, naye Bwana Kafindo akirudia tena kwenye dakika ya mwisho kulaza goli la 4. Lakini tukizungumzia tu kuhusiana na michuano ya nyumbani, tutakuonesha kama Bwana Dalios mambo ilikuwa vigumu kabisa kwenye timu ya Visco, kwa sababu timu hiyo ya Visco iliweza kupata kibarua cha kuadhibu wachezaji wawili ambao waliweza kuleta vurugu kwenye mechi yao na timu ya Kirungu Sport kwenye tarehe 20 Novemba, na hivyo commission ya nizamu inayoitwa Kodi iliweza kutoa adhabu hiyo kwenye timu ya Visco. Lakini tukimalizia tu na habari ya nyumbani ni kwamba kwenye weekend hii kumepangwa michuano mbalimbali ambayo itaweza kuchezewa kwenye uwanja wa Mulolwa na pia wa Mobaport. Kwanza tukianza siku ya sita tarehe 3 Disemba kwenye uwanja wa Mulolwa, kwenye kundi B TP Moise itakuwa ikipambana na Bana Marche, huku kwenye kundi C Sukisa itakuwa ikipambana na timu ya Rome. Lakini kwenye uwanja wa Kinzungi timu ya Okapi itakuwa ikipambana na timu ya Kalikano, na huku timu ya US Kaoze itakuwa ikichuana na timu ya Nazis Jagwa.
Siku ya saba tarehe 4 Disemba kwenye uwanja wa Kinzungi, timu ya Renaissance itakuwa ikichuana na timu ya Vijana Scolaire inayoitwa Visco, na huku timu ya Kirungu ikikutana na timu ya Sukisa. Na uwanjani Mulolo inayopatikana hapa Kirungu, timu ya Nyota itakuwa ikikaribisha timu ya Quartier Latin ya pale Kasenga.
Ndiyo bwana Brett, tukitoka hapa nyumbani tuelekee kwenye habari ya kimataifa, utuambie dondozo zake ni gani?
Kuhusiana tu na habari ya kimataifa ni moja tu, ni ile ya kuendelea kwa michuano ya kimataifa ya wanawake hapa Afrika, tukizungumzia tu ratiba ya nusu fainali ambayo inazidi kusonga mbele. Kwanza kabisa timu ya Cameroon itachuana timu ya Ghana, huku timu ya Nigeria ikikutana timu ya Afrika Kusini, lakini fainali inapangiliwa kuchezwa tarehe 3 Disemba, na hapo tutajua ni nani atakayechukua taji kuhusiana tu na michuano hiyo.
Vipi Brett Kisimba kwa habari za kimataifa?
Kuhusiana tu na habari za kimataifa, tutakujulisha kama Bwana Dalios Kaputa, kuna madondo ya magazeti mbalimbali ambayo iliweza kuandikiwa ulimwenguni mzima. Kwanza kabisa tutakuwa tukizungumzia kuhusiana tu na draw ama tirage au sort ya kombe ya shirikisho la dunia inaloitwa katika lugha ya Kifaransa Coupe de Confederation ambayo itachezewa pale Urusi mnamo mwaka wa 2017. Nayo taratibu hiyo itaanza ni toka tarehe 17 Juni hadi tarehe 2 Julai. Lakini kufuatana na draw, matokeo ni kwamba kwenye kundi A kunapatikana timu ya Urusi ama Russie, Nouvelle-Zelande, Portugal na ile ya Mexique. Lakini kwenye kundi B kunapatikana champion wa Afrika ikiwa TP Mazembe, pia timu ya Chili, timu ya Australia na ile timu ya Alemanya. Lakini kwa habari nyingine ni kuhusiana tu na klabu ya Barcelona. Kufuatana tu na gazeti la Mundo Deportivo iliripoti ya kama timu ya Barcelona inajikaza kabisa ikimuvizia mchezaji wa Real Madrid anayeitwa Isco. Lakini tutajulisha tu kama mchezaji Isco mkataba wake utakuwa ukiisha ni mwaka wa 2018 na timu yake ya Real Madrid. Lakini tukimalizia tu na matokeo ya michuano ya Premier League inayopigwa kila mara pale Uingereza. Kwanza kabisa Burnley iliweza kuchapa nyumbani na Manchester City goli 2-1, na huku Hull City ikifanya sare ya 1-1 na West Brom. Leicester iliweza kufanya sare ya 2-2 na Middlesbrough, huku pia Liverpool ikichapa ikiwa nyumbani Sunderland goli 2-0. Swansea ikifanya vyema kabisa kwa kuicharaza Crystal de Palace goli 5-4, na huku Chelsea ikichapa Tottenham goli 2-1. Watford ilichapa nyumbani na Stoke City goli 1-0, na huku Arsenal ikichapa Bournemouth goli 3-1. Southampton nayo iliweza kufanya vyema kwa kuichapa Everton goli 1-0, na tumalizie na timu ya Manchester United inayoongozwa naye Jose Mourinho iliweza kufanya vyema kwa kufanya sare ya 1-1 na West Ham.
Asante mwanamichezo Brett Kisimba. Basi wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension, ni hiyo habari za uwanjani iliyokuwa ikiletwa naye bwana Brett Kisimba. Nikiripoti toka DRC tarafani Moba jimboni Tanganyika kwa niaba ya Star Extension Media Pro, mimi ni Dalios Kaputa na nashukuru bunge nzima la Star Extension ya Moba iliyonisaidia kwa kuandaa taarifa hii ya habari, na pia ninamshukuru kina fundi mitambo Chief Executive Officer wakishirikiana pamoja naye coordinator Christian Bjorgen.
Thank you for staying tuned in with us here at Star Extension Media Pro. We would like to send our special greetings to each and every one of our viewers. We appreciate your views. Thank you for liking our page, sharing and subscribing.